Naam. Kwa kiduchu tu katika sehemu ya pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nigusie tu maeneo mawili hivi. Naam. Yasemekana kwamba kuna eneo la Mtwapa mjini nilipofika kule, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kuna dada mmoja alipoteza kazi, alienda interview. Na katika kile interview akafika mahali wakamuuliza, oh, unafanyaje asubuhi yako? Yani ratiba yako ya siku inakuwaje nini? Wakimuuliza tu hivyo, dada akawaambia, unajua mimi na kweli ni mtu msomi ana makaratasi na nini, lakini alipoulizwa akajiuza, akasema mi asubuhi ili basi nichape kazi vizuri lazima nichape kadosi, nichape ka glass kamoja, nichape kadosi kidogo, nikichapa hivyo nachapa kazi vizuri. Wakaangalia wakaona huyu ni mwanadada na anachapa dozi asubuhi kabla aje kazini. Ai, wakasema hivyo ndiyo alipoteza kazi hivyo. Sasa swali ni angesema uongo ndio angalau apate kazi ama si ukweli? Ukweli ndio huo. Haya, sema ukweli ukweke huru, lakini achana na dosi bana, wewe achana na dosi mwanadada. Ah, ikai poa. Naam, nikatoka kule basi eneo la Mtwapa mjini, nikavuka mpaka eneo la Belgut Kericho. Belgut Kericho, yasemekana kwamba kuna kipusa mmoja hapa, naye pia alishangaza. Leo niko kina dada tu, useme Victor umetuonea. Kuna mwanadada mmoja alienda kwenye mkutano wa kina dada wengine na akasikika akisema kitu, ati anasema mimi naomba, na ako na mama wenzake wako kwa chama, anasema mimi naomba tu mume wangu afilisike. Mume wako afilisike, aishiwe pesa. Wanamwambia asema ndio nimkalia chapati. Yaani mama anataka kuwa on top of things, yani kuwe yeye ndio kusema kwa boma. Lakini kwa sababu mzee ndiye ana pesa nyingi, mzee ndio kusema. Sasa kabisa unaenda kuomba mzee wako afilisike. Akifilisika, ukishamdharau alafu utapata, utagain, ukishakuwa wewe ndio kama kichwa cha boma. Alafu utafaidikana. You know some things. Ni ujue wawili wanakuwa mwili mmoja. So mmoja akiomba kitu cha kinyume kwa mwenzake, kuna uwezekano mkubwa itafanyika. Kai Mungu, si Mungu arehemu tu. Ni katika pita pita za kwangu. Ulimwengu na mambo. Yaani unaomba mume wako afilisike ndio mkalia chapati. Ishindwe. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Tafadhali tuombeane mema, maana hata akifilisika huyo ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi kwa hiyo ndoa. Kwa hivyo mama, before you speak think. Baba, before you speak think. La sivyo utalilia chooni. Katika pita pita za kwangu mimi hapa ni VMM. Haya basi, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu itakuwa vema zaidi. Mungu azidi kutenda wema. VMM kipenda Victor Mandala. Naam, nirudie tena kwa yule ambaye labda hujashika vizuri, niweze kukumbusha tu kwamba kidogo pale kile ambacho utafanya, make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click notification bell ambayo iko hapa, ni alama ya kengele hivi, click tu pale, utakuwa notified tukiweka chochote online. Alafu baada ya pale hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu thumbs up inamaanisha like, click pale na Mungu akutende wema. God bless you popote pale ulipo, tuzidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Shalom. Bye bye. Subscribe, eh?